Kibabe.
Ndio kila kitu tunacheza kibabe.
Mpira hakuna, wanacheza kibabe. Sasa sisi Nimekuja kuangalia burudani.
Wewe umekuja kufanya nini? Mechi sio ya kwako. Ah, burudani kutoka kwa wananchi.
Nimekuja kuangalia burudani.
Kutoka kwa wananchi.
Alafu nilichotarajia sicho.
Wewe jana hujapata burudani.
Wewe umeona nini jana?
Umeipata kwa wananchi.
Wewe umeona nini jana?
Lede ile. Netiboli ile.
Eti ameona lede? Ameona lede?
Netiboli ile. Netiboli ile. Ah, kuna mpira huu ndio mpira, huu ndio mpira.
Sisi jana wanaume wamekuja kucheza mpira.
Mpira gani? Kuna mpira pale?
Jana mechi ya wanaume imefanyika.
Hakuna mpira wote. Hamna mpira wote. Hamna mpira.
Hamna mpira. EF kawafunga, sisi tukampiga ngapi?
Hamna. Ndio maana umekuja kuenjoy mpira kutoka kwa wananchi.
EF alikufanyaje?
Kanifanya nini?
EF alikufanyaje?
Anakusubiri kule kwao. Anakusubiri kule kwao.
Jibu swali, EF alikufanyaje?
Walikuimbia kabisa bado Simba. Bado Simba. Bado Simba. Mbalali kule utoki wewe, mashamba ya mipunga yale uchomoki.
Wewe.
Utoki.
Kwao unaenda kumpiga nane.
Atoki.
Huku si nimempiga siku za kazi.
Wewe umpiga nane nani?
Kule naenda kumpiga wiki. Huku siku za kazi, kule wiki.
Nani umpige nane? Wewe subutu. Bado Simba wewe uchomoki, ule uwanja utoki bado wewe.
Wewe sikiliza, bwana, sikiliza, naomba unikariri, naomba unikariri, afu nitafute.
Utakalia. Ah. Wewe, alafu sikia nikwambia tarehe 16 nakusubiri na wale wazee wako.
Tusipompiga nane. Ndio. Nane kama sasa tarehe 16 kwa shughuli hii bwana.
Tarehe 16 na wale wazee wako nakusubiri.
Shughuli gani?
Tarehe 16 nakusubiri.
Kuna subiri tarehe 16.
Nitakuja na hao wazee wako nije nikunyoshe. Hii ndio Yanga.
Sasa kwa kazi gani ambayo unaiweza?
Hii ndio Yanga. Nije ubingwa mimi natangazia kwako.
Kazi gani ambayo unaiweza usubiri tarehe 16? Ubingwa wewe.
Mechi na Mbalali unafungwa na mimi nakufunga, ubingwa ndio unamaliza.
Wewe ndo wewe, sikiliza.
Kwanza bosi wenu alishakubali kwamba sisi ubingwa tumeshafeli.
Nitakuonea huruma.
Sasa unakataa nini? Bosi wako ameshakubali kwamba sisi ubingwa ashakubali kwamba sisi ubingwa basi.
Sikiliza. Tusubiri tarehe 16. Tunasubiri tarehe 16 tutakachomfanya atasimulia.
Wewe hamna.
Usingekuwa kadi nyekundu leo wangepigwa.
Na nani akupiga nani?
Na asilimia 100. Ingekuwa sio kadi nyekundu wangepigwa.
100% kutoka wapi? Na nani? Na nani? Na nani?
Wewe nani?
Nani akupiga? Wewe umetoka kwani umekuja kuangalia burudani.
Wewe mwenyewe umetushinda.
Hao ndio wananchi.
Kwa shida nini? Mimi nakwambia ingekuwa kadi nyekundu mlikuwa
Hawa ndio wananchi.
Tumefungwa na timu yeye
mnapitia wapi? Wameweka full stop.
Swali unaulizwa tumefungwa na nani?
Wewe
Tumefungwa na nani?
tisa, lakini
Tumefungwa na nani?
Tumefungwa na nani?
Wewe umeweza kutufunga sisi.
Nani? Tumefungwa na nani?
Sisi subiri tarehe 16.
Nini?
Kwa
Onyango!
Onyango. Onyango. Onyango Kidi. Kidi ana miaka 24 Onyango le pale. Kidi kuna Mkenya
Miaka 24 ya Kenya ukitesti Tanzania ni miaka mingapi?
Miaka 50.
Miaka 40
Miaka 24 ya Tanzania ni miaka 50.
Subiri Ushaona miaka ikiwa
Yule kasoma Onyango kasoma na Ruto.
Hamna kitu kama hicho.
Onyango kasoma darasa moja na Ruto. Mnatuletea shindano ya Yanga watoto kina Moloko.
Wenyewe wanasema Onyango apate Onyango apate
24 ya Kenya. Kujileta Tanzania ni miaka 86.
Ndio Ndio ni
Anaongea na nini? Yule babu.
Tusije tukaja tukaua uwanjani.
Wewe vipi?
Kuwa nini?
Maana tunacheza na wazee.
Historia yake Anaanza kulia, kwa hiyo tarehe 16 kwake aumia.
Mnacheza na wazee kina nani? Unamzungumzia mzee nani? Nani mzee?
Mzee Onyango.
Pale Hakuna wale ni vijana wazoefu.
Tangu aje